Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Libe TZ Learning Desk. Maneno haya ni kwa ajili ya wafanyabiashara mbalimbali wanaokwenda kufanya biashara katika nchi za Kiarabu. Kwa mfano, umekwenda Dubai, umekwenda basi Saudia, umekwenda Kuwait. Hapa nataka nitoe maneno ambayo tuseme yanazungumzwa katika lugha ya Kiarabu katika ulimwengu wa Waarabu kwa ujumla, bila kujali hii ni lahaja au hii ni Modern Standard Arabic, ni lugha, ni fusha, ni Kiarabu kile cha kiofisi. Hapa nafanya jumla tu na bila kujali ni nchi gani, lakini wakati fulani nitatengeneza video ambazo zitakuwa zinakuonesha ukitaka kwenda Dubai unapaswa ufahamu maneno haya kibiashara. Ukitaka kwenda Kuwait utapaswa kusema maneno haya kibiashara. Ukitaka kwenda Iraq utapaswa kuongea lugha hii, maneno haya yanayoeleweka. Ukitaka kwenda Misri utapaswa kuzungumza maneno haya. Lakini hapa nafanya kwa ujumla tu kwamba walau upate mambo mawili. Salamu zenyewe zinaeleweka ni sabahul khair, sabahul khair, sabahul khair kwa asubuhi, sabahul khair, sabahul khair. Kama ni mchana, kama ni jioni mchana basi au jioni utasema masahul khair, masahul khair, masahul nur, habari za jioni, habari za jioni. Ukitaka kumwambia mtu hello, unamwambia marhaban, marhaban, hello, marhaban, hello, marhaban. Ukiwa mitaani Dubai, kokote Waarabu watakufahamu, wataelewa tu marhaban, japo kwingi marhaban inatumika marhaban au ahlan wa sahlan, basi anyway, utatumia utakavyovitaka, utakavyohitaji, watakuelewa. Lakini kwa mfano ukitaka kusema pleased to meet you, nina furaha kukutana na wewe, unaweza ukasema tasharafna, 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 au ukasema fursatun saidatun, fursatun saidatun. Hii ni Modern Standard Arabic sasa yenyewe ile ya kweli yenyewe, yani ya lugha fasaha. Fursatun saidatun, fursatun saidatun, fursatun saidatun, kwamba nina furaha kukutana na wewe. Lakini hata ukisema tasharafna itaeleweka, nimefurahi kukutana na wewe. Aha. How are you? Unaweza ukasema kaifa haluka kwa mwanaume, habari zako. Kaifa haluka, habari gani? Kaifa haluki, habari gani kwa mwanamke. Kaifa haliki, kaifa haluki kwa mwanamke, habari gani? Aha. Bye bye, goodbye, unaweza kumwambia maasalama. Unaweza ukaziandika tu hata kibongo bongo tu Kitanzania, andika Kiswahili tu maasalama, hii sitakusaidia. Kwani unasomea Kiarabu uwe profesa? Si unasoma ikusaidie tu kununua mitumba, kununua cheni, kununua nguo, kununua simu zako. Unataka kwenda Saudia, Abu Dhabi, basi vitakusaidia hivyo. Wewe andika tu, chukua kalamu, noti. Na ningependa video hii iwe fupi ili uitazame yote. Uitazame yote, usubscribe, ushare kwa wafanyabiashara wenzako Bongo pale Dar es Salaam, Zanzibar, East Africa, Kenya, Uganda, na kwingineko, ya waweze kuelewa, Burundi, Rwanda, basi Sudani wanafahamu, Kongo, ya itawasaidia au itamsaidia yeyote anayejua kuongea Kiswahili. What is your name? Unataka kumuuliza mfanya, umeenda pale usibaki kibubububu tu dukani alafu yule mdalali wako anakupiga. Uliza tu hata wewe masimka. Kama ni mwanaume unaenda kununua vitu dukani kulangua, mwambie, muulize masimka. Kama ni mwanaume au mvulana, mwanaume masimka, unaitwa nani? Basi atajijibu. Alafu anaweza akasema wa anta and you, wa anta masimka, na wewe unaitwaje? Kama ni mwanaume watakwambia, kama wewe ni mwanamke watakwambia wa anta masimki, utasema ismi Simon, ismi Simon. Kama wewe ni Zuhura utasema ismi Zuhura, ismi Ana, ismi, basi ni hivyo. Where are you from? Utakutana maneno haya mengi kwa Kiarabu, atakwambia mimi aina anta, mimi aina anta, unatoka wapi? Mimi aina anta, unatoka, where do you come from? Mimi aina anta. Misri watakwambia minini, minini. Hii ni amia direct ya wa Misri wanapenda sana kuuliza minini, na Wasudani watakwambia minini au minini baada ya aina anta, mini aina anta, baada ya kukuuliza mini aina anta.
Lahaja ya Misri au Sudani watakwambia minini. Kwa hiyo utasema ana min Tanzania, natoka Tanzania. Ana mini Rwanda, natoka Rwanda. Ana mini Congo, natoka Congo. Ana min Burundi, natoka Burundi. Ana min Rwanda, Tanzania. Ana min Zanzibar. Ana min Tanzania. Basi. Basi wakati fulani Mwarabu kama mko dukani anaweza kaongea kwa lugha au haraka haraka. Sasa kama hujamuelewa mwambie asifa kama ni mwanamke, asifa kwa mwanamke, au asif kama unamwambia mwanaume, asif, asif mwanaume, asifa sijakuelewa, asifa la afam, asifa la arifu sijui, asifa la arifu, samahani mama sijakuelewa, asifa la arifu sijakuelewa. Unaweza kusema la afam, la afam, sijafahamu, sijafahamu. La afam maana yake I don't understand, sielewi. Kwa hiyo mtu anaweza kupiga Kiarabu, wewe hujui Kiarabu, utamwambia la afam, asifa au asifun, asifun la arif lughata arabia, la arif atakalamu lughata arabiyata, sifahamu kuzungumza lugha ya Kiarabu. Unaweza kumwambia can you speak English please? Hal tatakalam lugha al-Ingilizia? Hal tatakalam lugha Angrazia? Unaweza kuongea Kiingereza please? Hal tatakalam lugha Angrazia? Hal tatakalam lugha Ingilizia? Unaweza kuongea Kiingereza? Basi ili aongee Kiingereza. Neno jingine katika ulimwengu wa biashara ni la, la, maana yake no. Mtu anaweza kukupatia kitu hiki unamwambia la, la, no, la, la. Ukikubali kwa Kiarabu unasema yes, unasema naam, naam, yes, kama Kiswahili tu. Naam, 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 naam. Aha. Unaweza kumwambia minifadhilika, minifadhilika kwa mwanaume, minifadhiliki kwa mwanamke, samahani, please, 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 minifadhilika, minifadhilika, ataelewa. Shukran, mfanyabiashara ataelewa Mwarabu. Shukran, asante. Alafu utaitikia afwan, you are welcome, afwan. Unaweza kuuliza pia maswali kwamba aina, where, aina, yani wapi, aina, where, aina, labda kulia, right, utasema yemen, yemin, yemin, left utasema yasari, yasari, straight on utasema alatuli, alatuli. Basi hayo ni maneno machache ambayo unapaswa kuyafahamu kwa mfanyabiashara. Sasa tutaandaa video nyingine ambayo ni kwa ajili ya wale wafanyabiashara wakubwa wanaokwenda pia Dubai. Dubai haya maneno yatakufaa, Saudia yatakufaa. Au tutaandaa pia video ambazo zitawasaidia wanaoenda kuhiji kule Maka na Madina, yaani mpaka kieleweke hapa. Ahlan wa sahlan. Subscribe, share, comment. Tuko pamoja. Sambaza video hii kwa wafanyabiashara wa Dar es Salaam au Burundi, Congo, Rwanda, East Africa, Uganda, kote waweze kujifunza lugha hii ya Kiarabu wanapofika sokoni, wasibaki wana shanga shanga. Lakini nitawaandalia video nyingi kama 20 kwa ajili ya wafanyabiashara zaidi. Kwa hiyo hii inafungua mlango au milango kwa video nyingine. Subscribe, share, comment. Asante sana. Shukran.